Sisi kama wizara tumepokea taarifa hii kupitia njia za mitandao, na baada ya kupokea taarifa, kwa sababu muda ulikuwa ni wa usiku wa jana ambapo clip ilitumwa, hatua ya msingi ni kwamba tumeamkia katika hospitali ya wilaya ya Micheweni ili kuweza kupata uhalisia wa tatizo ambalo limezungumzwa na kama mwenyewe ambaye anajiita kwenye klipu hiyo ndugu Kombo Jichwa. Na kwa upande wetu kama wizara, hatua za msingi za awali ambazo tumezifuatilia ni kuona na kuweza kujua kwa wakati husika daktari alikuwa wapi. Lakini sambamba na hilo, kuweza kuona kwamba yale mapungufu ambayo yapo kama watumishi wa umma tunayafanyia kazi. Jengo letu hili tuna jengo jipya, lakini jengo kongwe bado linatumika, tukiwa na changamoto kwenye eneo zima la registration ya wagonjwa. Kwa kuna wakati daktari analazimika kuwekwa kwenye jengo la juu, lakini pia kwa sababu wagonjwa tunawalaza kwenye jengo hili kubwa la chini, kwa hiyo wanalazimika kuja pia katika jengo la chini. Kwa wakati wa tukio saa 10 na saa 1 kasorobo mpaka saa 1 dakika 20 za asubuhi, daktari ambaye kalala kwenye zamu yeye alikuwepo, lakini kwa wakati ule alikuja kuona wagonjwa ambao wamelazwa kwa usiku ule ili apate taarifa kamili za kumkabidhi daktari mwenzake ambaye anaingia kwenye zamu. Lakini sambamba na hilo, kwenye mlango wa daktari kuliachwa nambari ya simu ili mtu kukiwa na shida kubwa yoyote waweze kuwasiliana. Lakini pia daktari mwenzake ambaye anafanya kazi kwenye idara ya famasia, kwenye dirisha la dawa, huwa anapewa taarifa za kwamba kukiwa na kesi zaidi waweze kuwasiliana ili mgonjwa apatiwe huduma. Lakini kwa sababu ni asubuhi, bahati nzuri daktari ambaye alikuwa anaingia kwenye zamu ya asubuhi aliwahi mapema na akaweza kumuona mgonjwa ambaye aliletwa. Na hatua nyingine za kimatibabu zote zilifanyika. Sasa wakati gani kachukua clip? Inawezekana alichukua clip yake kabla ya kupatiwa huduma, lakini huduma ziliendelea na wagonjwa wengine waliofuata baada ya hapo waliweza kupata huduma vizuri zaidi. Lakini sisi kama wizara, kazi yetu moja kubwa ni kufanyia kazi mapungufu yote ambayo yanaonekana aidha kwa watendaji wetu, ili kuweza kuona tunachukua hatua pale ambapo pana hatua za kustahiki za kiutumishi. Kwa hiyo uchunguzi wa awali tunaendelea nao na tumepata hatua za awali za kujiridhisha, lakini tutaendelea tena na uchunguzi mwingine kwa kushirikiana na wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Baadaye tutakuja kutoa tena taarifa nyingine, na ikithibitika kama kuna mfanyakazi ambaye kafanya kitu sio sahihi, basi tutatumia hatua zetu za kiutumishi, hatua zetu nyingine za kimabaraza. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kwenye hili tunaomba mashirikiano kwa wanajamii ili tuweze kuona kwamba tunakamilisha ile azma ya kuweza kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wetu. Kwa hiyo nilitaka niseme hivyo, na kimsingi ni kwamba hatujalipenda, lakini tunalichukua katika kulifanyia kazi. Inawezekana baadhi ya mambo mengine, maanake tunaambiwa tusinyoshe kidole kwa mwenzako moja kwa moja, lakini sisi kama viongozi hili hatukulipenda, na tunatoa wito kwa wafanyakazi wenzetu tuweze kuona kwamba yale tunayoachiana majukumu, basi kwa sababu ya kipindi hichi cha mpito ambacho mambo hayajakamilika kwenye jengo la chini, basi yule aliyepo karibu aweze kuona ile hali na kufanya mawasiliano na mwenzake wa karibu, hasa anapomuona mgonjwa ambaye ana hali si nzuri zaidi. Lakini katika hili kidogo pia limetusikitisha kuona kwamba huyu ambaye katoa clip yeye alikuwa mzima, lakini baadaye akawa yeye mwenyewe ni mgonjwa ambaye akahitajika kupatiwa huduma kwenye hospitali hii na akalazwa kwa muda na baadaye akaruhusiwa kuweza kurudi nyumbani. Sasa madaktari ambao walimuona wakiwa hawaelewi, na mmoja ni yule daktari ambaye alikuweko juu, alimuona kwenye jengo la chini akiwa haelewi kwamba kuna kitu gani ambacho kilitokea kabla. Kwa hiyo baada ya kumuona, kutokana na hali kwamba anagaragara, akafanyiwa matibabu na huduma zote za msingi na akawa detained kwa muda na baadaye akawa sawa, akaweza kuondoka. Lakini kwa jengo zima na uongozi wa hospitali walikuwa hawajui kile ambacho kilifanyika kabla kwenye tarehe 26. Mpaka jana jioni baada ya clip ile kuachiwa kwenye mitandao, ndipo ambapo uongozi ulianza kufanya harakati za kufuatilia kadhia hii ambayo imeongezeka. Kwa hiyo mimi niseme kwamba sisi tutaendelea kuona kwamba tunahakikisha huduma bora za afya zinatolewa pamoja na mapungufu yetu ya wafanyakazi tuliokuwa nayo, lakini serikali inajitahidi kuweza kuona kwamba tunapunguza changamoto ya watumishi. Kwa hiyo kwenye hili nilitaka niseme hayo, Kwamba hili tuombe kwamba liwe ni la mwisho, maana sio la mwanzo, liwe la mwisho, lakini kila mmoja atimize wajibu wake kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma, ikiwemo kuingia kazini kwa wakati na kutoka kwa wakati, na kuhakikisha kwamba unapokuwa huko kwenye eneo la tukio, unapokwenda kwenye eneo B la kutoa huduma, basi yule mwenzako ama odali ambaye yupo kwenye eneo lile pale, mpe majukumu ya kuona kwamba chochote kitakachojiri aweze kuja kukupatia taarifa za haraka ili tuweze kuwapatia wagonjwa matibabu kwa muda ambao unastahili. Baada ya hayo machache.